الحمد لله الذي أمر بتربية الأبناء وجعلها أمانة في أعناق الوالدين، ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. أيها الآباء والأمهات، enyi mababa na mamama, i'lamu anna Allah sayas'alukum an auladikum, jueni kwamba Allah atawaulizeni kuhusu watoto wenu. Kaifa rabbaitumuhum, mliwalea vipi? Wa ala madha nashatumuhum, na mliwalea katika msingi gani? Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam, kullukum ra'in, kila mmoja wenu ni mchunga, wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi, na kila mmoja wenu ataulizwa kuhusu alichokichunga. Falabu mas'ulun an salati waladihi, basi baba atawajibishwa kuhusu sala ya mtoto wake, wa adabihi, na adabu yake, wa aqidatihi, na itikadi yake, wa man yusahibu, na ni nani aliyesuhubiana na ni nani aliyesuhubiana na mtoto wake, wa madha yasma'u, na ni kipi amekisikiza, wa yara, na amekitazama, wal ummu kadhalik, na mama yake vile vile. Qala ta'ala, amesema Allah, ya ayuha alladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara, enyi mliamini jilindeni nafsi zenu na jamaa zenu na moto. Ayuha almuslimun, enyi Waislamu, innal walada ni'matun wa fi nafsi alwaqti amana, mtoto ni neema na kwa wakati huo huo ni amana. Fa imma an yakuna sababan lidukhulika aljanna, basi huenda akawa sababu ya wewe kuingia peponi. Wa imma an yakuna sababan lidukhulika an-nar, basi huenda pia akawa ni sababu ya wewe kuingia motoni. Wadhalika hasaba ma qaddamta lahu, na hilo hutegemea ni nini ulimfanyia. Faidha tarakta tarbiyatahu, basi utakapomuacha peke yake, basi utakapomuacha katika malezi yake, wa atlaqtahu yaf'alu ma yasha'u, na ukamwacha afanye anachokitaka, wa yashabu man yasha'u, na asuhubiane na anayemtaka, wa yushahidu ma yufsiduhu, na kutazama yanayomharibu, fa anta sharikun fi ifsadihi, basi tambua wewe pia ni mshirika, wewe pia ni mshirika katika uharibifu wake, au wewe ni mshirika katika uharibifu wake. Wa innama akbaru jarimatin turtakabu fi haqqi alawladi an yutraku bila dinin wala tauhidin, na hakika uhalifu mkubwa zaidi unaofanywa dhidi ya watoto ni kuacha bila dini, ni kuachwa bila dini na tauhidi. Wayurabbau ala alfasadi wa hubbi dunya, na kuwalea juu ya maovu na kupenda dunia. Fattaqullaha ya walidain, basi mcheni Allah enyi wazazi wawili. Wa addu lamanata allati hammalakum Allah, natimizeni amana aliyowapa Allah. Wakunu qudwatan hasanatan liauladikum, na muwe kiigizo kizuri kwa watoto wenu. Subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.